Na Dr. Kumbuka kupitia Sabasaba yuko hapa, kila mtu ana biashara zake, ana maonyesho yake. Sijajua Kumbuka yuko hapa na nini. Ni aje?
Swali niambie.
Uko vizuri?
Niko bie kabisa.
Uko Sabasaba na kuona, labda uko Sabasaba kwa nini ama biashara gani ama kitu gani?
Kumbuka kwamba hii miti wa star, kutana na star wako, lakini nje ya sanaa uifanya star wako nini ambacho anakimiliki. Unaweza kuwa star unamiliki tu kope zako tu kama vile mwanga. Unaona vizuri, lakini kupitia miti wa star niko hapa Dr. Kumbuka kwa vitu vitatu. Kwanza mimi ndio mtu ambaye mbunifu, nilibuni hiki kitu unachokiona wewe ukitambue. Sawa? Nikakaa chini na dadangu Zamaradi, akaniambia mdogo wangu nataka kushare kitu na wewe, nikamwambia dada hapo tupige hivi tupige hivi. Lakini niko Sabasaba kwa sababu pia ndo MC wa Miti wa Star kuanzia tarehe 1 mpaka siku ya kesho ambayo ndio kilele cha Sabasaba Day. Lakini pia kuna bidhaa zangu, product zangu pale, Kumbuka soap, Kumbuka scrub, Kumbuka lotion. Watu wengi wasijiulize Kumbuka anaishi vipi, watu wanakufuata DM, Kumbuka anapaka nini. Sogea kwenye banda langu pale ukaone product zangu za Dr. Kumbuka ili uweze kujivunia kujua, nikiachana na Kumbuka namuona kwenye mitandao, kumbe Kumbuka ana biashara anafanya.
Labda kuna mtu bado hajafika Sabasaba, unamhamasisha vipi ili aweze kuhamasika kuja Sabasaba?
Aje, kwa sababu siku ya kwanza, siku ya pili mpaka leo siku ya sita, jambo li tofauti. Kadri siku zinavyozidi kwenda mambo yanazidi kubadilika. Wasogee wajionee. Kuna wasanii wengi ndani wa bidhaa tofauti tofauti, yuko Wepa, yuko Irene Uwoya, yuko Shaffih Dauda, yuko Vunja Bei, yuko Aunty Ezekiel, yupo Malkia Karen, yupo bila kumsahau Kibibi wa Uba, lakini bila kusahau Mwijaku Petimani wa Kuache, wapo ZSSF kutoka Zanzibar kuhusu mafao, lakini bila kusahau yupo Gabo Zigamba mwenyewe ambaye ndio ofisi yake hapa nimekaa, pamoja na mkeo kipenzi Tifa Store anahusika na makeup na vitu vyote ambavyo viko hapo vinapatikana. Kwa hiyo watu waje. Sheila designer yuko Bimwenda humu ndani naye banda lake. So watu wako wengi sana kiukweli. Shishi Food chakula hapo watu wanakula, waje waone, kwa sababu unakuja kukutana na star wako, lakini pia unakuja kuona star wako nini ambacho anakifanya kiachana na sanaa yake.
Ulipozungumzia bidhaa za Kumbuka, umezungumzia sabuni, scrub na lotion. Kuna dada yuko mtaani sasa hivi ana rangi tatu kwa kutumia mkorogo. Labda mumwambie kitu kwanza aje kuonja bidhaa yako.
Mimi na bidhaa zangu mimi natoa yani kama wewe sura yako imepigwa kama una uso kama umepigwa bomu. Sawa eh? Ukija kwangu mimi unapendeza. Kwa sababu watu wengi wanakuja Kumbuka mpaka nini mpaka nini? Yani ile mimi wale ambao wanaathirika na sugu, mimi na dawa kutoa sugu, product zangu mwenyewe za kutoa nini? Sugu. Kwa hiyo tembelea banda langu, lakini pia ambao wana mikunyanzi kama food wedding. Nakuta mtu ana mikunyanzi kama food wedding. Nenda pale kwenye banda langu unatoka mikunyanzi. Ukijijua mwingine una weusi kama vile chupa cha giza. Nenda pale katafute rangi. Unaambiwa tu bila kujipiga frita mjini hapo uonekane. Watu wanakusahau. Kwa hiyo nina product nyingi, lakini bila kusahau michirizi kwa kina dada. Mwingine unakuta hawezi kuvaa hata singlet au labda nguo ambayo ya kukata mabega kutokana na michirizi. Nina dawa za kutoa michirizi zinapatikana pale tena kwa bei che kabisa kwenye msimu huu wa Sabasaba, lakini pia ikiwa ni miti wa star.
Nimeamini ile kauli ambayo watu walikuwa wanasema kwamba Wazaramo hawajasoma, lakini naona Mzaramo wewe tofauti na Mzaramo ambaye watu wanachukulia hivyo. Umeenda mbele zaidi. Hebu unawaambia nini ambao wanasema kwamba Wazaramo hawajasoma?
Wewe usimchukulie poa, Kumbuka. Mzaramo mimi sijasoma, lakini mimi nikwambia Mzaramo mimi nimesoma. Kwanza nakupa historia ya Wazaramo. Suleiman Jafo. Umesikia vizuri, waziri wa TAMISEMI, lakini ni mbunge wa Uzaramuni. Mzaramo yule kasoma yule, na Mheshimiwa Magufuli anamwamini. Waziri mkuu juzi ameingia hapa kutukagua vijana wake. Cha kwanza kuja kumuuliza, alimuuliza Dr. Kumbuka. Just imagine, alafu unasema Kumbuka kakaa kama vile nanili juisi ya miwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu mwenye dhamana wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameingia hapa Sabasaba. Cha kwanza Kumbuka, anakuambia Kumbuka nakupenda, unafanya kazi na kufuatilia. Nilihisi kama vile kichwa kama spika msondo namna hii. Kwa hiyo mimi naona kitu kizuri kwangu kwa sababu nina kila kitu thubutu. Nashukuru watu ambao wananisupport, ila hapa elimu ipo. Hata kama una elimu, talent ipo, talent itakupeleka kwenye taaluma. Kwa hivyo Wazaramo tulikuwa tunasoma huko, lakini sasa hivi Wazaramo tumegagaruka, hakuna kurudi nyuma. Unapotoa unyayo unaweka unyayo wangu. Na hamna sasa hivi kumsubiria wajua alopanda. Unampandia huko huko na ngazi zipo.
Kwenye kizuri chochote ambacho kimefanyika hakikosi changamoto. Kitu ambacho amekifanya Zamaradi Miti wa Star ni kitu kikubwa na kizuri, lakini naamini kuna mtu pengine anasema bwana we nini bwana nini, naye unamwambia?
Huyo mshubwada atakuwa. Alafu atakuwa jui nini maana ya mchango wa Zamaradi. Kama Zamaradi ni mwanamke ambaye mbunifu, mwanamke ambaye anakaa anaumiza kichwa ili nini afanye ili vijana wenzie pia waende. Kitu kikufanya sio kidogo, kitu kikubwa sana. Kuwakusanyisha mastaa ambao wana biashara. Nimekwambia kuna mastaa wengine huko wanamiliki ilizi tu za waganga, zinapumua kwa ubongo wa mtoto bro. Unaona vizuri eh? Lakini hawana chochote wanachomiliki. Leo kuona hivi Hata kama ikiwa kwa uchache, mwanzo ni mgumu, lakini tumeweza kuthubutu. Mheshimiwa Waziri nimekuja tena, ameingia mkati, ameingia humu ndani, amesifia vijana wanaofanya kazi. Tunapiga kazi, hatujali wala hatuhofii. Tupo vizuri gado na Zamaradi tunamshukuru kwa sababu ametukutanisha na vitu vingi sana. Tunamshukuru sana Zamaradi Mketema. Mungu azidi kumbariki na azidi kuwa kesho na kesho. Na pia tunafikiria 8-8 tunaondoka Arusha. Sawa? Kwa hiyo sio kidogo, wakazi wa Arusha tunakuja 8-8.
Lakini pia kuna watu wengi sana wametumia hii fursa kuonesha biashara zao. Lakini kuna dada yeye mawazo yake anawaza kwamba nipate kiingilio cha Sabasaba kuna madanga mule ndani nikadangi. Naye dada unamwambiaje?
Akija hapa atadangiwa ndugu yangu. Maana hapa pia kuna kinakumbuka vipi wanakusubiri wewe udange na sisi tukudangie. Danga tukudangie. Sasa hivi bro kuna wanaume wapo, baadhi yao wanaume wapo wanakusubiri wewe tu. Watu kazi yao kushinda gym. Unaona vizuri eh? Wanakula hao mayai bei ya tray hawajui. Anakunywa juisi nzito bei ya matunda haijui sokoni. Anapenda kiyoyozi luku anunui. Unaona vizuri yeye yupo kwa sababu akishakuona yeye mdada unajirahisisha. Unaona vizuri unajichukulia poa. Yeye yuko tayari kwa kimsingi chako cha milioni 2 milioni 3 anadili nacho yuko. Mwisho wa siku mpaka kwa mweupe ndio anakuja kutafuta madanga. Sisi wenyewe tuko ndani, mfano kama mimi mdanganyi maarufu. Ukiingia umeingia hapa. Cha kike.
Okay, kumbuka watu maarufu wengi wamejitokeza kutangaza kutangaza nia kuweza kugombania sehemu mbalimbali udiwani, sijui labda kwako hii kwenu Uzaramuni hawaja kufikiria ama hawaja kushawishi ama mwenyewe kuamua ende ukagombanie nia ili uweze kuongoza.
Nia mimi ninayo na nimegombania hapa hapa. Nimegombea hapa hapa, nia ninayo na ninapokuambia nasubiri tu kula za ndio. Nimeshapita of course. Hakuna ambaye atakuja kusimama na kumbuka kwenye kampeni. Mimi ndo diwani mtarajiwa Kinyerezi. Unaweza wakati Kinyerezi. Diwani mtarajiwa Kinyerezi. Na vijana wenzangu wamenishawishi, kumbuka una spirit ya maisha. Watu tunakupenda, unacheka na kila mtu, kwa nini usigombee udiwani? Na sasa hivi Mheshimiwa Rais kama ulivyomsikia anataka vijana wanaofanya nini? Kazi. Hatutaki mtu analamba mdomo, hapana, kazi. Unaona vizuri, watu piga kazi, vijana wenzao kazi. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa diwani naamini si muda mrefu na kutulia vizuri. Kada wa Chama cha Mapinduzi, lakini Mheshimiwa diwani mtarajiwa.
Mimi nikushukuru kumbuka kwa sehemu yako.
Shukrani sana.